Baada ya kuangalia kuhusu neno bado, sasa tuangalie neno anaongea katika sentensi yetu. Mungu bado anaongea. Tunahama kidogo. Kuna dictionary inaitwa Babla. Inasema anaongea ni neno lenye mzizi ongea, ambalo ni kitenzi au kitendo likimaanisha shiriki katika mazungumzo au maongezi. Shiriki katika mazungumzo au maongezi. Na visawe vya kuongea vya hilo neno kuongea, visawe kwa Kiingereza synonyms, yani maneno yanayoshabihiana na neno hilo ambalo limeongelewa kwa wakati huo. Maneno yanayoshabihiana na anaongea: zungumza, longa, sema, sogoa. Mtandao wa blentoncouncil.org wanaongea, wameiongelea katika mazungumzo, katika hali ya kuzungumza. Wanasema mazungumzo ni nini? Ni jinsi ya kusema. Jinsi ya kusema inaitwa kitendo cha kutamka au kutamka maneno au neno. Yaani kuzungumza au kuongea ni kitendo cha kutamka maneno au neno, matamshi. Ongea inaruhusu sisi kuwasiliana na watu wengine kupitia maneno. Ndiyo njia asili ya kuelezea maoni yetu, kuelezea hisia zetu au kubadilishana maoni na watu wengine. Kuzungumza pamoja na kusikiliza ni sehemu ya msingi kwa mchakato wa mawasiliano. Inaweza kutekelezwa na ili tuweze na kuwa na uhusiano zaidi na wenye usawa na watu wa karibu nasi. Kwa hiyo sababu ya mazungumzo ni kuweka mahusiano zaidi na watu ambao unadhani kwako ni wa karibu na wewe. Ama mimi ninadhani kwamba mtu huyu ni wa karibu na mimi, basi inabidi kuwe na mazungumzo, inabidi tuongee, inabidi tubadilishane maneno au tubadilishane neno. Anasema kuzungumza ni thamani ya kimsingi ndani ya jamii za kisasa za kidemokrasia, kwani ni mwaliko wa mazungumzo kumruhusu mwingine kujieleza na kuwasiliana na vitu ambavyo vinavutia au vinawahusu. Tunasema ama tunaongea ama tunazungumza ili tueleweke. Kufanya hotuba au sala, tunazungumza kwa umma ili kuwasilisha maoni yetu kwa hadhira kubwa. Tunazungumza kupanga au kukubali biashara, kujadili masuala na watu ambao tunashirikiana nao kila siku. Tunazungumza na mtu mwingine kuwajulisha kuwa tunajali, kwamba tunaweza kuwa marafiki au kwamba tunawapenda. Tunazungumza kukosoa, kusema mema ama mabaya juu ya kitu au mtu fulani. Tunazungumza kukiri kile tunachokijua au kusema ukweli. Na wakaainisha hapa visawe vya kuongea. Anasema visawe vya kuongea vinaweza kuwa sema, onyesha, fafanua, tamka, ongea, kusema, kutibu, kukubali, kunung'unika, kukosoa na kadhalika. Hivi vyote Ni maneno yanayoshabihiana na yanayoendana na neno zima kuongea ama kuzungumza. Na unaweza ukashangaa, sasa mbona fafanua ipo? Unaongea kufafanua, nafikiri unaelewa maana ya kufafanua kwamba ni ufafanuzi. Dar es Salaam kuna joto, ni ufafanuzi. Lakini pia kuonyesha, kwa sababu kwa mfano neno pale umeonyesha. Kunung'unika, unanung'unika kwa kuongea, unakosoa kwa kuongea, vitu kama hivyo. Oxford, dictionary ya Oxford au ama kamusi ya Oxford wanaelezea neno talk, kuongea, kama speak in order to give information or express ideas or feelings. Ongea ili kutoa taarifa au kuelezea mawazo yako, mtazamo wako, hisia zako. Yani converse or communicate by spoken words. Wasiliana kwa kutumia maneno yanayotamkika. Lakini maana ya pili ya talk kulingana na Oxford ni have formal dealings or discussions ama negotiate, kwamba ni kuwa na mazungumzo ambayo yako katika mfumo kamili ama kujadiliana. Sasa Wikipedia, kwa sababu nini kinachoongewa, nini kinachozungumzwa, nini kinachotamkwa, nini kinachosemwa, tumesema ni maneno ama ni neno. Sasa nafikiri tungeongezea hapo, tumemaliza ile sentensi, Mungu bado anaongea. Sasa anaongea nini? Anaongea, of course, anaongea maneno, anaongea neno, ama hata sisi katika kuwasiliana kwetu ni kule kutamka ama kuongea ama kusema maneno. Sasa tafsiri ya neno kwenye Wikipedia, kamusi elezo huru, inasema ni sauti inayotamkwa au kuandikwa, inayotamkwa au kuandikwa pamoja na kutaja jambo fulani. Hiyo ndo maana halisi ya neno neno. Ni sauti inayotamkwa au kuandikwa pamoja na kutaja jambo fulani. Lakini kwa Kiingereza chake anasema a single distinct meaningful element of speech or writing used with others or sometimes alone to form a sentence and typically shown with a space on either side when written or printed. Example, I don't like the word unofficial. I don't like.